Naam. Swali limeeleweka, swali limeeleweka. Yaani manake mtu unafanya kazi ambayo si sahihi, unapata riziki ya haramu, kisha malengo yako ni kusaidia watu. Kuna maneno katika vitabu vya ilmu yanasema, mwanamke amekuja anasema yeye ana mali anataka kutoa sadaka, lakini ameichuma katika njia ya kuuza mwili wake, anaomba fatwa. Jibu la kiliwaini, la tazni wala tatasaddaqi, ole wako. Mwanamke anasema mimi nataka nizini, lakini zile hela ya zina ni nifanye mambo ya mazuri. Jibu lake ni ole wako, hatutaki uzini wala hatutaki mali yako. Kwa hiyo Allah tabaraka taala hataki hivyo vitendo vyako vizuri kwa mali ya haramu. Acha hiyo mali ya haramu. Kama hukuweza kufanya vitendo vizuri, huna uwezo, Allah hakuuliza. Hukuweza kumsaidia yatima kwa sababu huna, hukuweza kumsaidia maskini kwa sababu huna, Allah hatakuuliza. Lakini ukienda kuchukua mali ya haramu utaulizwa. Na ndio maana kwenye hadithi Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, mguu wa mwanadamu hautotoka kwenye uwanja wa hesabu mpaka aulizwe manne. Miongoni mwayo, mali yako umeipata vipi na hata umeitoa vipi? Sio kuipata tu na kuitoa, ulimpa nani? Utaulizwa yote. Kwa hiyo Allah hakubali vibaya. Inna Allaha tayyib la inna Allaha tayyib yuhibbu at-tayyib. Allah ni mzuri anapenda vizuri. Allah ni mzuri anapenda vizuri. Kwa hiyo mali yako kama tayari ndio niko nayo sasa. Mtu anasema, "Ah, nilisikia ufato lakini niko nayo. Nafanya vipi sasa?" Tunakwambia nenda ukatubie kwa kuitoa sadaka. Chukua yote kabisa. Peleke msikitini, bana, mimi natubia mali yangu hii. Basi ndio utafuta ya halali. Hapo na Allah dosia yako imekwisha. Naam, wallahu a'lam.